Tumejiandaa kwenda kushindana challenge. Kwa hiyo yoyote atakayekuwa kwenye challenge yale ni mshindani wetu. Kwa hiyo tumejiandaa kwenda kushindana kwa timu zote ambazo zipo kwenye grupu letu na timu ambazo tutakutana nazo. Ujumla wake ni huo, tumejiandaa kwenda kushindana kwenye kombe la challenge Kampala.
Kocha, tunaona kwamba mara ya mwisho Kilimanjaro Stars kuchukua ubingwa kama.
Moja, tunaposema tunajiandaa kwenda kushindana, ni kwenda kushindana ili upate matokeo yaliyokuwa mazuri. Ndio aim yetu. Kwa hiyo niwahakikishie tu ndugu zangu waandishi wa habari kwamba mimi na technical bench yangu tumejiandaa vizuri, tunakwenda kushindana na mwisho yote kupata matokeo yaliyokuwa mazuri. Niwaahidi kwamba tuko pamoja, naendelea kuwa pamoja. Na ndugu yangu pale, usio na shaka, tunaenda kushindana kwa sababu hii ni timu imejiandaa kwa ajili ya mashindano ya Senior Challenge Cup CECAFA. Kwa hiyo tuna concentrate huko. Ikifika wakati huo, tengeza swali lako, utamuuliza mwenye majukumu hayo. Ndugu zangu waandishi, jambo ambalo naweza kulizungumza kuwa la mwisho katika kikao chetu cha leo, lakini kuendelea na mazungumzo tuendako mbele kutakuwa ruksa. Niwaombe kwa umoja wenu, kwa nguvu yenu ya maandishi, ya kutumia vinywa vyenu na kutumia vyombo vyenu, muamini kabisa kwamba vijana wako tayari kwenda kushindana, kuitetea nchi yao. Na kubwa ni waombe kwa umoja wenu, basi mtusapoti ili malengo yetu yatimie. Hili ndio kubwa nilikuwa nataka kuliomba kutoka kwenu, kwa sababu mnayo nguvu, mnayo nguvu ya ushawishi, mnayo nguvu ya kuambia watu waelewe kabisa kwamba tunahitaji nini. Basi kila mmoja kwa nafasi yake ajaribu kuplay part yake. Hilo ndilo kubwa. Naamini kabisa kwa uwezo wa Mungu inshallah mambo yatakuwa mazuri, na siku nyingine tutakuja kukaa tena hivi tutazungumza kuzungumzia tulichokipata.
Wengi wetu tunaelewa nia na dhumuni la michuano hii na lengo kama nchi, kwamba target yetu ni kwenda kupambana, kupigania nchi yetu na kuweza kupata matokeo chanya kwa ajili ya nchi yetu na sisi wachezaji kwa ujumla, kwa sababu kama mlivyosema, tuna muda mrefu kidogo hatujawahi kutoa kombe hili. Ukiangalia mara ya mwisho ilikuwa 2010 kama mlivyosema. Kwa hiyo target kama wachezaji ni kuweza kurudisha heshima ile ambayo Tanzania bara tuliipata kwa miaka ile iliyopita. Kwa hiyo nadhani maandalizi yetu yanaendelea vizuri tangu tumeanza mazoezi na hapa tulipofikia, na kiujumla wachezaji tunaonyesha kwamba kuna kitu tunakitaka kuendelea kufanya vizuri zaidi ili kuwakilisha vyema nchi yetu.